Mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV? Siku hii ya leo tunajikita katika kufahamu njia rahisi za kumfanya mtu akupende zaidi. Umekuwa ukijiuliza mara nyingi, mbona huyu mtu kama vile anipendi, mbona sasa hivi amebadilika? Lakini kuna njia rahisi ambazo zitakufanya wewe sasa usababishe yeye akupende zaidi. Endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Swala la kwanza ni wewe unawezaje sasa kufanya ili mpenzi wako akupende zaidi. Cha kwanza, jitambue na ujiamini. Jifunze kuipenda nafsi yako kwanza, tambua nguvu zako na ukosefu wako bila kujidharau. Jenga tabia za kujitunza kimwili na kiakili. Weka malengo yako ya maisha na fanya kazi kuyafikia. Weka mtazamo wa furaha usiotegemea mtu mwingine pekee. Mtu huvutiwa na wale wanaojijali na wenye uhakika. Ujiamini hutafsiri kwenye tabia na maneno yako. Heshimu wakati wako na usiweke kila kitu kwa ajili ya mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Tunakumbushwa kwamba jitambue, lakini pia ujiamini. Unapojitambua na kujiamini, una uwezo wa kumsababisha mtu mwingine akupende. Pale unapokuwa na wasiwasi wewe mwenyewe na maisha yako, unapokuwa wasiwasi na kitu ambacho unakifanya, huwezi kumsababisha mwingine aweze kukupenda kama wewe mwenyewe hujipendi wala hujijali. Lakini kitu cha pili ni weka uaminifu na heshima. Kuamini ni misingi uthubutu kumwambia. Heshimu maamuzi, hisia na mipaka ya mwingine. Fanya yale unayosema, vitendo vinaongea zaidi ya maneno. Usitumie taarifa zake binafsi kwa manufaa yako. Pata tabia ya kuomba msamaha unapokosea. Epuka kuhusisha wachumba wa zamani bila sababu. Onyesha shukrani kwa mambo madogo yanayofaa. Hapa tunakumbushwa kwamba sasa hivi imekuwa watu, mfano mwanaume ambao uko naye ama mwanamke ambao uko naye, unaanza kumfananisha na ambaye amepita. Kwa jina la kawaida unaitwa ex, kwamba unamfananisha ulionaye sasa hivi na ex wako. Hapana, hiyo ni tabia ambayo sio nzuri. Mbali zaidi unakuta mtu anamsimulia kabisa kwamba oh, bora ungekuwa kama fulani, bora ungekuwa kama ex wangu. No, hiyo haipaswi. Kwa hiyo hapo unamvunja moyo, hata ule upendo unaweza kushuka. Lakini weka uaminifu na heshima. Jiheshimu wewe peke yako, heshimu taarifa za mtu na wala usitumie udhaifu wa mtu mwingine ili kurahisisha tabia yako ama kufanyaje. Na tunakumbuke tu, tunapokosea tukumbuke kusema samahani. Neno la samahani inasaidia sana, hata kama ni kosa kubwa, lakini jishushe, kubali kosa, mambo mengine yaendelee. Epuka kuweka vinyongo, epuka kuwa na vitu ambavyo vinasababisha ukosefu wa amani kwenye mahusiano. Lakini kitu cha tatu tunakwambia, sikiliza kwa makini na kuelewa hisia za mtu mwingine. Unatakiwa usikilize kwa umakini, lakini pia uelewe hisia za mtu mwingine. Sikiliza bila kukataa au kujaribu kumaliza sentensi yake. Uliza maswali ya wazi ili kuelewa hisia zake za ndani. Rudia kwa maneno yako kile ulichosikia ili kuthibitisha. Usimpe ushauri bila kuuliza kwanza anahitaji nini. Onyesha huruma pale anaposema mambo magumu au ya kibinafsi. Kumbuka tarehe na vitu vilivyo muhimu kwake. Sikiliza si vya muda mfupi tu, fanya iwe tabia yako. Wakati wa usikiliza unaojenga uungwana wa kipekee. Mtu akiweza kukuelewa huwa anatamani kusikilizwa na kufikiriwa pia. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa, kuna watu umekuwa unazungumza na mtu hujamaliza jambo anakukatisha au anakubadilishia mada ambayo unazungumza. Kwa hiyo tunaambiwa kuwa na umakini katika kusikiliza, lakini pia elewa hisia za mtu mwingine. Unazielewa na unazifanyia kazi nini ambacho kinatakiwa kwa wakati huo. Swali lingine ni onyesha umuhimu kupitia vitendo vya kila siku. Fanya mambo madogo yanayomfanya ahisi thamani. Tuma ujumbe mfupi ukikumbuka bila sababu maalum. Hudhuria mambo muhimu kwa kwake unapoweza. Msaada wa vitendo unaonyesha nia ya kweli kuliko maneno. Mpenda kweli atashiriki wakati wake na rasilimali zake. Kuwa watu wa kuaminika hasa wakati wa matatizo. Usimlaze kwa ahadi zisizotekelezwa. Fanya mambo bila Kutarajia malipo au shukrani. Vitendo vya mara kwa mara vinachochea upendo wa kweli. Watu hapa tunakumbushwa kuendelea kufanya vitu kwa vitendo, sio tu kwa maneno. No, jitahidi kufanya vitendo. Jali hisia zake, jali matendo yake, wakati wa shida, wakati wa raha, onyesha kushirikiana naye. Hapo ndipo upendo wa kweli unazidi kudumu kwenye mahusiano. Lakini kitu kingine tunakwambia, ungana kwa hisia, ucheze, ucheke, uwe mkweli. Unda kumbukumbu nzuri pamoja kupitia shughuli za pamoja. Furahia vitu vinavyomfanya aseme haya ni yetu. Uache ulinzi kidogo, wahimize mazungumzo ya kina. Onyesha udhaifu wako kwa wakati unaofaa. Uwazi huongeza uaminifu mkubwa sana. Furahia utani wake na ucheke naye bila kumdhuru. Pata mambo mnayopenda wote na myeyushe mara kwa mara. Ushirikiano wa hisia huimarisha muunganiko wa moyo. Acha mambo ya kisiri yasiwe yawasiliane kwa wazi. Upendo hujengwa pole pole kupitia vitendo mbalimbali mnavyovifanya. Lakini kitu kingine unaambiwa weka mipaka, kuwa mvumilivu na iheshimu uhuru wake. Weka mipaka, kuwa mvumilivu na uheshimu uhuru wake. Usimshinikize kuwa karibu kila wakati. Utu uzito unaumiza. Heshimu mahusiano yake na marafiki na familia. Toa nafasi kwa mtu kuja nawe kwa hiari, si kwa shinikizo. Uvumilivu unatengeneza nafasi kwa hisia za kweli kukua, kuwa wazi kuhusu matarajio yako. Lakini ukubali tofauti, epuka mbinu za kudanganya au kujaribu kumuongoza kwa siri. Kumbuka, hapana inamaanisha hapana. Bila kuendelea kumfikisha, endelea kujijenga hata kwa mambo madogo hufanya mfanyikiwe kwa haraka. Heshimu mahusiano, marafiki na familia. Kwa hiyo hapa tunakumbushwa kwamba tuheshimiane kwa vile ambavyo mtu anafanya. Heshimu private za mtu, heshimu nafasi ya mtu, mpe mtu nafasi. Ndio ni mpenzi wako, ni mke wako ama ni mume wako, lakini ana uhuru wake, ana nafasi yake. Tunakumbushwa kumwachia mtu uhuru. Hata kama ni mtu wako, lakini kuna vitu ambavyo mtu unapaswa kuvifanya binafsi. Vitu vya familia, lakini vitu vyako wewe binafsi, tupeane uhuru. Na hizi ndizo njia rahisi ambazo unaweza kufanya mtu akupende zaidi. Kumbuka kujikubali, kujiheshimu, kuwa na usikivu, kujali hisia, lakini pia kuwa na mipaka pamoja na uvumilivu. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na hii ni Gift Online TV na mimi ni Esther Mamgwe.